Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da sallallahu alayhi wasallama huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka manhajahu wastanna bisunnatihi ila yaumi lbathi wannushur, amma ba'du. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Huu ni wakati wetu wa kuzinduana, wakati wa kuelimishana, wakati wa kukumbushana. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, fadhakir, wakumbushe, wakumbushe hawa Waislamu, na hakika ukumbusho unawanufaisha wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa pamoja na hadithi kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema kwamba jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal, alikuja mtu kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na kumuuliza. Anamuuliza kitu gani? Anasema, ya Rasulallah, ayu nnasi ahabbu ila Allahi. Subhanallah, suala hili ni suala pengine litaonekana la kushangaza, pengine litaonekana ni suala ambalo halina maana, lakini hawa watu mara zote na siku zote walikuwa wanajiuliza mambo yanayohusu akhera. Vipi mtu atanusurika huko mbeleni? Anamuuliza, ya Rasulullah, ni nani mtu bora mbele ya Allah? Subhanallah, nani mtu bora mbele ya Allah? Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkawiza, akamwambia ahabu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnasi. Subhanallah, mtu bora, mtu mwenye heshima na taadhima mbele ya Allah ni yule mtu ambaye watu wanapata manufaa kutoka kwake, watu wanapata manufaa kumpitia yeye. Manake nini? Watu watapata hekima na busara kutoka kwa huyu mtu, watapata elimu bora kutoka kwa huyu mtu, watu watapata riziki kupitia mtu huyu, watu watapata kile ambacho kitawapa faida hapa duniani na kesho akhera kupitia mtu huyu. Huyu ndiyo mtu bora, ndiyo mtu mwenye heshima na taadhima. Hapa sasa inabidi wewe Muislamu ujiulize, wewe ni watu wangapi wanapata hekima na busara kupitia wewe? Ni watu wangapi waliopata riziki kupitia wewe? Watu wangapi waliopata kazi kupitia wewe? Watu wangapi waliopata chochote kile cha faida kupitia wewe? Ikiwa bado hujawanufaisha watu, hujawafaidisha watu chochote kile, jua wewe ungali nyuma sana miongoni mwa watu bora, miongoni mwa watu wenye heshima na taadhima mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumuombe Allah azidi kutufanya watu wenye faida, watu wenye manufaa, watu wenye ambao dunia na walimwengu watanusurika kupitia wao. Allahumma amin. Na katika ziada Mtume sallallahu alayhi wasallama aliongeza akasema, wa ahabbu al-a'mali ila Allahi azza wa jalla sururun tadkhuluhu ala muslimin, na kitendo kilichokuwa bora, kitendo kilichokuwa kizuri, kitendo kilichokuwa chenye thamani kubwa sana mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala ni kitendo gani? Mtume anasema sururun tadkhuluhu ala muslimin, eh? Ni sururun tadkhuluhu ala muslimin, manake ni pale ambapo Waislamu watafarijika kupitia wewe, ni pale ambapo Waislamu watakuwa na furaha.
Ndani ya nyoyo zao kukupitia wewe. Yani ni furaha unayoiingiza katika moyo wa Muislamu. Muislamu alikuwa na huzuni, maumivu, Muislamu kilio kimetanda kwake, lakini wewe kufika pale tu furaha inaanza, burudani inaanza. Waislamu wanafarijika, wanafurahika, wale ambao walikuwa hawana furaha, wale ambao walikuwa hawana amani, huzuni imewatawala. Lakini wewe kuonekana sehemu ile, kuonekana pale, inakuwa sababu ya watu kuanza kucheka, watu kuanza kujisikia faraja ndani ya nyoyo zao. Wabillahi tawfiq, tukimwomba Allah atuwafikishe kwa haya machache na atufanye kwa watu wenye faida, watu wenye faida hapa duniani na kesho akhera. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.